Tengeneza maisha yako. Wewe unatembea unajiona ya kwamba uko bize na watoto, uko bize na watoto, unawatafutia watoto. Ukiambiwa okoka, unasema wanangu watalala njaa. Nakwambia ya kwamba kesho hao watoto wanaenda mbinguni, na wewe uliyewatafutia, uliyekuwa bize hutaki kuokoka, unasema kwa ajili ya watoto, unashangaa watoto wanaenda mbinguni na wewe unabaki unalia, unaanza kutafuta tiketi kupitia watoto.
Hey.
Hao walikuwa ni watoto wangu. Nakwambia hivi, hiyo mbingu haiangalii hilo, hiyo mbingu haiangalii hilo, ya kwamba watoto wako waende mbinguni na wewe uende kwa sababu yao.
Ndiyo.
Hata kama ulikuwa unawapambania, hata kama ulikuwa unawatafutia, hata kama ulikuwa unawalisha, hauendi mbinguni kwa ajili ya watoto wako,
Amen.
wala hauwezi kuiona kesho yako bora kwa sababu ya watoto wako.
Mm.
Watu wangapi ambao wamesomesha watoto wao, wamesoma watoto, wameenda mpaka level za juu, ameshamaliza, anasubiri kuapply, anasubiri tu aitwe yamkini, anasubiri aitwe kazini. Wazazi wanasema mwanetu sasa tunaenda kupumzishwa, maana elimu yake sasa ni ya juu, na sisi kwa namna tunavyomuona leo, hali hatua aliyofikia, tumepambana, amesoma kweli, na sasa tunaona hali ambayo anaenda sasa kuweza kututoa kwenye dimbwi la changamoto.
Hey.
Unashangaa umekaa baba mama, unafurahi, unaambiwa mwanao amefariki, unajiuliza amefarikije na degree zake, amefarikije na PhD zake, inakuwaje anafariki mtu ambaye amesoma sana na tulikuwa tunasubiri aje kutusaidia, inakuwaje anafariki kiasarasara?
Mm.
Sio kiasarasara, yeye ni mvuke, sekunde yoyote anaondoka.
Amen.
Nimekuja kukwambia ya kwamba tengeneza maisha yako leo, tengeneza maisha yako leo, tengeneza maisha yako leo.
Ndiyo.
Hao watoto nao wapambania, kama hauna Yesu pia ni hasara.
Amen.
Ni hasara. Kama hauna Yesu ni hasara. Tengeneza maisha yako leo kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya baadaye yako, kwa ajili ya ubora ulioko mbele yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tengeneza maisha yako.
Amina.
Leo hii watoto wadogo wanazikwa na bibi zao. Bibi anamzika mjukuu, bibi anamzika kitukuu, alafu wewe bado unaleta kiburi cha kutokuokoka. Na kuambia kesho tunakutana msibani, tunakuja kula uji. Amekuja kugundua msiba mingi huku wanapika uji, tunakuja kunywa uji.
Mm.
Yaani na shepu yako nzuri tunakuja kunywa uji, na shepu yako umekufa.
Amina. Mm.
Na urefu wako au ufupi wako kama mimi, au unene wako au wembamba wako, tunakuja kunywa uji. Hata kama ulikuwa mrefu kama jini, tunakuja kunywa uji my friend, tunakuja kunywa uji. Nataka nikwambie ya kwamba kabla hatujaja kunywa uji, okoka leo, mpe Yesu maisha yako, ili tukija kunywa uji, maana uzuilikaji huo, ili tukija kunywa uji, tuje kunywa uji, tunajua mtu ameenda mbinguni, sio anaenda kupiga kuchapa tena kichapo kingine. Tuje kunywa uji na wewe umeenda mbinguni. La sivyo mateso ya hapa duniani baadaye kwenye jehanamu ya moto ya hapa utakuja kugundua hata 1% hayakufika, ilikuwa 0.5%.